Hali yako mpenzi msikilizaji, utamani kufahamu hali yangu, basi mi buheri wa afya kabisa. Leo tunaendelea na sehemu ya mkasa wetu wa kweli kabisa unaokwenda kwa jina la Chumba cha Siri, ikiwa ni kwake utunzi mahiri wa mwanadada Tuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa mawasiliano ya simu namba 0714 4434 33. Simulizi hii inaitwa kwako kwa njia ya sauti nami Leila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club, kilingi cha burudani. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Alika marafiki zako kadri unavyoweza ili wapate kuelimika na kuburudika pia. Naamini utakaponipa muda wako mchache sana, basi utapata kujifunza vingi sana. Sehemu ya 24 tuliishia pale ambapo Sedi alienda kufungua mlango wake wa chumbani na akakuta watoto wake wakiwa wanapambana, yani yule mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Sasa tuendelee kusikiliza ili tujue ni kipi ambacho kilikuwa kinajiri kwa wale watoto. Na tukumbuke yule mtoto wa Sebi wa kiume alimwambia mama yake kwamba siku ya leo ndo siku ya kumkomboa. Nini kitaendelea? Ungana nami, usiache kualika rafiki zako kadri uwezavyo. Comment, share na like pia, tujue uwepo wako. Karibu. Nilipofika mlango wa chumbani kwa Mr. Redi na kufungua, nikakuta yule kijana akigombana na yule mtoto wa kike, ambapo kadri walivyozidi kugombana ndivyo yule mtoto wa kike alivyozidi kukua. Niliogopa sana. Alikuwa hadi akawa mama mtu mzima. Niliogopa sana, kwani yule mtoto wa kike alikuwa mkubwa na yule mtoto wa kiume alikuwa mkubwa pia. Kiukweli hata sikujua cha kufanya na sikuweza kuwagombelezea kabisa yani. Walizidi kupigana na niliona wazi kuwa wataumizana sana, au mmoja anaweza kupoteza maisha kabisa. Basi leo kwa mara ya kwanza toka nipate hawa watoto niliyatamka majina yao tena kwa ukali sana. Braki na Sara, mnafanya nini? Ghafla akaniangalia, ila kufumba na kufumbua nilishangaa wale watoto wakiwa kitandani, tena ni watoto wachanga kabisa. Hadi nilitetemeka kutoka mule chumbani. Nilifika sebleni na kujiuliza, ni kitu gani hiki? Ni mambo gani haya? Nilijifikiria sana bila kupata jibu, ila nikakumbuka maneno ya yule mtoto asubuhi kuwa anahitaji kunisaidia, ila atanisaidia vipi sasa akiwa ni mdogo vile? Nikawaza na nikajikuta nikienda tena chumbani kwa Mr. Redi ambapo wale watoto walikuwa kitandani, na mimi nilikuwa naogopa sana. Ila yule mtoto wa kiume aliongea akiwa pale pale kitandani. Aliniambia, mama, nenda kapike ndio usalama wako. Nenda kapike muda huu, mama, nenda ukapike. Sikubisha wala nini. Niliondoka mule chumbani na kuelekea sebleni. Nikiwa huku jikoni nilijiuliza cha kupika, huku natetemeka, ila niliweka maji jikoni na kuwasha moto. Hata sikujua nipike kitu gani. Nikafungua friji ila sikuona chochote. Sema nikaona kuna unga pembeni. Hivyo basi nikachukua ule unga na kuanza kukoroga uji. Sikujua nipike nini, ila niliona ni vyema tu nipike uji. Wakati naendelea kukoroga ule uji, alikuja Mr. Redi mule jikoni. Alikuja kwa hasira sana kunifokea. Akanishika na kuninasa kibao huku akiongea kwa ukali. Nani amekwambia upike muda huu? Hujui sheria za humu ndani? Mjinga sana wewe. Mpenzi msikilizaji, Mr. Redi aliipua ule uji na alinimwagia kama ulivyokuwa. Yaani kuanzia kiunoni kwenda chini nilikuwa nimeungua. Nilikuwa nimeungua na ule uji. Nilimshangaa sana huyu baba. Alafu alitoka na kuniacha kule jikoni. Nilianza kujinyonga-nyonga kwenda chumbani. Hata sikujua nifanye kitu gani. Kwani pale nilipounguzwa na uji palitoka malengelenge ambayo yanatumbuka na kuacha kidonda. Nilikuwa nalia sana, maana sikuelewa nafanya kitu gani ili kuweza kujisaidia. Nikiwa mule chumbani aliingia mtoto wangu wa kiume. Sasa alionekana kama ana miaka 5 hivi kwa sasa, na sio mtoto mchanga tena au mtoto mkubwa. Sikuogopa, maana ya mambo yalinifanya hadi uoga wangu ukawa umekatika kabisa. Yaani nilikuwa nimesahau yote.
Yule mtoto aliniangalia kisha akasema, pole mama, lala hapo kitandani, usijishike popote, sitaki hayo madudu yatumbuke. Basi nikalala kitandani, ila nilishaanza kuhisi maumivu. Baada ya muda kidogo, huyu mtoto alirudi akiwa na unga na kunipaka sehemu yote niliyoungua na uji. Hata sikuelewa kama anaweza kupona kwa kutumia unga jamani mimi. Basi yule mtoto alitoka na kuniacha pale kitandani. Ghafla mimi usingizi ulinipata pale pale kitandani. Nikiwa nimelala, nikamuona Mr. Red sasa akiwa anagombana na yule mwanamke. Ni yule mwanamke ambaye namuonaga kwenye ndoto ambaye ni mke wa Mr. Red. Sijawahi kujua kama hao wanaonana au vipi, ila nikaona kwenye ndoto anagombana. Mr. Red akamwambia yule mwanamke, akaambia wewe nitakuua kwa mara nyingine. Yule mwanamke akamjibu, huwezi kuniua mimi katika hali hii. Siku zote nitaendelea kukusumbua. Huwezi kuniua mimi kwenye hali hii. Nikasikia anamwambia yule taira ataniwezesha mimi kumaliza wewe. Subiri nitakapoenda kumletea mzoga wa ndugu yake. Tulia. Hapo nikashtuka kwenye ile ndoto jamani. Na nikaa nawaza, mzoga wa ndugu yangu gani? Nikapatwa na uoga wa hali ya juu. Wazo lilonijia ni mdogo wangu Vai. Niliogopa sana na sikujua cha kufanya kwa muda ule. Ila sikuwa na maumivu kabisa ya kuungua kwa ule uji. Yaani nilikuwa kawaida kabisa. Basi nikainuka pale kitandani na ilikuwa saa 12 jioni. Ila nilijihisi njaa inaniuma sana. Nikaenda moja kwa moja jikoni ili kuangalia kama nitapata chochote cha kuweza kula. Niliingia jikoni na kukuta lile sufuria la uji likiwa pembeni. Yaani alinimwagia uji kiasi na mwingine ulibaki kwenye sufuria. Hata sijui nilikuwa na akili gani muda huo. Kwani niliwasha tena jiko na kubandika lile sufuria. Alafu nikasonga ugali, nikafungua friji na kukuta kuna samaki. Muda huo nilichukua kipande nikakikaanga kwenye mafuta, kisha nikiwa kule kule jikoni nikaanza kumwagia kile kipande. Nikawa nakula na ule ugali. Nilikula sana hata sikutegemea. Yaani sikutegemea kama ningekula hivi. Sikufuatwa na Mr. Red wala watoto. Hata sikujua kuwa Mr. Red kwa muda huu alikuwa wapi. Nilifanya hii jambo kwa ujeuri tu, maana ni jambo ambalo lilikatazwa sana. Baada ya kushiba nilikunywa maji kama lita nzima hivi. Kisha nikatoka mule jikoni na kwenda sebleni. Kisha nikaangalia kwa makini sana ile runinga iliyokuwepo hapa sebleni. Kwa mara ya kwanza leo niliwasha ile runinga. Sikuwahi kufanya hivi tangu nianze kukaa kwenye hii nyumba. Nilipowasha tu ilianza kuonyesha. Basi nilikuwa naangalia kuwa inaonyesha vitu gani. Haikuwa inaonyesha habari zozote. Ila ilikuwa inaonyesha mambo ya mule ndani tu. Yaani kila chumba kilikuwa kinaonekana kwenye ile runinga. Mambo yote ambayo yalikuwa yanaendelea yalikuwa yanaonyeshwa kwenye ile runinga. Katika ile runinga sikuona chumba kimoja tu, nacho ni kile chumba cha siri. Nikajiuliza, na hapo nikapata jibu sasa kuwa mule ndani kuna kamera kila sehemu, ndio maana kitu kinaonekana pale. Nikiwa naendelea kuangalia, nilimuona yule mtoto wa kiume akija kwangu, ila sasa alikuwa kama mtoto mwenye miaka 10 hivi. Nilimwangalia tu, naye alinichekea na kuniambia, naona sasa umeanza kujielewa mama. Wewe umeanza kunirudisha katika ukubwa wangu. Hapa nikamuuliza kivipi? Akaniambia, kadri unavyokosea masharti humu ndani ndio unavyoweza kunifanya mimi kuwa mkubwa. Natakiwa kesho niwe mkubwa kabisa ili niweze kufanya ninachotaka. Kufanya kosa kwako ni kuniita jina langu, na kunifanya mimi nirudi kuwa mtoto ni kwa sababu uliniita jina langu wakati kipindi chote hiki ulikuwa uniiti jina langu. Nahitaji kurudi kwenye ukubwa kabisa ili niweze kukusaidia wewe. Kwa endelea kukosea ili mimi niwe mkubwa kabisa, sawa mama? Basi nikajikuta namuuliza, sasa nifanyaje? Kama kupika tayari nishapika. Akacheka na kuniambia, sasa hivi nenda kwenye kile chumba kizuri ambacho baba alikuweka wewe. Kile chumba huwa muda wote kipo safi. Mashuka yake yametandikwa vizuri sana. Sasa wewe nenda kayatoe yale mashuka, alafu tandika unavyojua wewe. Hata ukiacha bila kutandika ni sawa tu. Kaeke vitu ovyo ovyo kwenye kile chumba ili unisaidie ukuaji. Wewe wanakuona chizi, ila uchizi wako ndo unaokusaidia. Alafu mtoto akaondoka zake. Nikamwangalia kwa makini kisha nikaondoka pale sebleni. Moja kwa moja nikaenda kwenye kile chumba cha siri.
Ilikuwa kwenye mida saa 3 usiku hivi. Basi nikatandua ile shuka jeupe lililowekwa pale, nikalikunja kunja, alafu nikaenda kutoa nguo kwenye kabati na kujaza pale kitandani. Kuna daftari nililiona, nikalichukua na kuchana chana makaratasi yake, nikayatupa mule chumbani. Yaani ilimradi tu kile chumba kisikae kwenye mpangilio mzuri. Nilifanya hivi ili kumsaidia yule kijana wa kiume ili naye apate kunisaidia kama alivyosema. Wakati naendelea kufanya mambo ya ajabu ajabu kwenye kile chumba, nilihisi kama nasukumwa na kuanguka chini. Alafu nikalala pale. Yaani sikuelewa kabisa. Nilikuwa nimelala chini, ila nilishuhudia vyote ambavyo vilikuwa vinaendelea kwangu. Sikuelewa kuwa alikuwa anashuhudia kwa njia ya ndoto au ni kweli. Yaani kitu chenyewe kilikuwa cha ajabu sana, ni kwamba alikuja yule kijana wangu mkubwa wa kiume. Tena akiwa mkubwa kabisa, kama kijana mkubwa hivi wa miaka 18 19. Alafu akanivua nguo zangu zote na kuanza kunishikashika sehemu zangu za siri. Nikiwa pale chini, sikuwa najisogeza wala kufanya kitu chochote kile. Nilikuwa kama mtu alipumbazika vile. Huyo kijana alipomaliza kufanya hivi, ni kama akili zangu zilinirudia. Nikakaa na kumshangaa pale. Wewe unanifanyia nini? Akacheka na kuniambia, imenipasa kufanya hivi ili nijipimishe ukubwa wangu. Kesho ndo siku yenyewe, hutakiwi kunikatalia. Nikamwangalia kisha akaniambia, twende chumbani kwako. Ila leo usiku kucha utalala na mimi ili nipate nguvu zaidi ya kesho kuweza kupambana na huyu mzee. Uliharibu kuniita jina langu kwa siku ya leo. Huna budi kulala na mimi kwa usiku wote wa leo. Kwa kweli nilikuwa kama mtu aliyepigwa na butwaa kwa sasa. Ndio mambo gani haya? Ni kitu gani kinaendelea katika maisha yangu? Imekuwaje hadi ikawa hivi jamani? Kijana wa kumzaa mwenyewe. Yule kijana alinishika mkono na kutoka na mimi kwenye kile chumba cha siri hadi chumbani kwangu. Sikuelewa bado kabisa. Akaniambia tena kuhusu swala mimi kulala na yeye. Unatakiwa kulala na mimi sasa, kwa kukubali kwa hiari yako na kunipatia ushirikiano wote ili mimi nipate nguvu. Nikamuuliza kulala na wewe kivipi? Akasema natakiwa kushiriki tendo la ndoa na wewe. Nimekushikashika ili kuamsha hisia zangu na kuona kama naweza. Kwa unatakiwa kushiriki na mimi, tena ushiriki na mimi tendo la ndoa. Nikamwambia mbona unanipa majaribu? Akaniuliza unaipenda familia yako? Hutaki familia yako ipotee? Usalama wako ni mimi. Unatakiwa kubali kulala na mimi. Tena ulale na mimi kwa hiari yako mwenyewe. Maana usipofanya hivyo, kesho baba atamuua mama yako na yule dada yako, kisha ataua ukoo wako wote. Si unanielewa? Kiukweli yule kijana akawa ananishawishi niweze kulala naye kwa hiari yangu. Kwa kweli niliona ni kama kujidhalilisha kulala na kijana ambaye nimemzaa kwa tumbo langu. Hata kule kunishikashika, ningekuwa na ufahamu wangu nisingekubali kabisa. Alafu huu muda anataka nifanye naye tendo la ndoa nikiwa na akili zangu zote, eti tena nimpe ushirikiano. Hivi inakuja kweli? Mtoto ambaye nilimuona wakati namzaa, ila alikuwa wa ajabu ajabu sana. Alafu leo anataka kulala na mimi eti kwa hiari yangu mwenyewe. Nilimkatalia kwa kweli. Akaniambia, laiti ungejua kinachofuatia wala usingeweza kukataa. Nahitaji kukuokoa wewe na familia yako. Nikamwambia sawa, ila hapana, siwezi kukubali kulala na wewe kwa hiari yangu. Ni kujidhalilisha huko. Yule mtoto akacheka kisha akaniambia, ni kujidhalilisha eh? Hebu toka kidogo uende kuchungulia sebleni ili ujue kwa nini nahitaji kufanya na wewe mapenzi. Sikuelewa. Nilichukua hatua kutoka mule chumbani. Nilishtuka kwani nilimuona Mr. Edi akiwa anafanya mapenzi na yule binti mdogo Sara. Yaani yule mtoto wangu wa kike ambaye ni mtoto wa Mr. Redi, nimemzaa katika tumbo langu. Penzi msikilizaji. Naam, huu ndio mwisho wa sehemu ya 25. Basi tukutane tena katika sehemu inayofuata. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club. Usiache kutufollow Instagram, Facebook kwa jina la Simulizi Club. Ulikuwa nami Leila Timboya. Asante kwa kunipa muda wako.
Mchache kunisikiliza, naamini umejifunza na kuelimika pia. Naamini umeelimika na kuburudika pia. Karibu na asante.